Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza. Hunifariji.
Uvumba wa haki. Uvumba wa haki ni tafakari ya leo ikiwa ni Julai 10. Na neno la Mungu katika Waefeso sura ya 5 na fungu la 2 inasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Mikate ya uonesho iliwekwa daima mbele za Bwana kama sadaka ya milele. Iliitwa mikate ya uonesho au mikate ya uwepo kwa sababu ilikuwa mbele ya uso wa Bwana daima. Ilikuwa ni onesho la utambuzi wa mwanadamu kumtegemea Mungu kwa ajili ya vyakula vyote vya kimwili na kiroho, na kwamba ilikuwa inapokelewa tu kupitia kwa uingiliaji kati wa Yesu. Vyote, mana na mikate ya uonesho, vilielekeza kwa Yesu aliye mkate wa uzima, ambaye yuko mbele za Mungu daima kwa ajili yetu. Katika sadaka ya uvumba, kuhani aliletwa karibu zaidi katika uwepo wa Mungu kuliko katika tendo jingine lolote la huduma ya kila siku. Kwa vile pazia la ndani la patakatifu halikuwa limefika juu kabisa ya jengo, utukufu wa Mungu ambao ulionekana juu ya kiti cha rehema ulionekana kwa kiasi kutokea kwenye chumba cha kwanza. Wakati kuhani alipofukiza uvumba mbele za Bwana, aliangalia kuelekea sanduku la agano, na kadiri wingu la uvumba lilipoinuka juu, utukufu wa Mungu ulishuka juu ya kiti cha rehema na kupajaza patakatifu pa patakatifu, na mara kadhaa ulivijaza vyumba vyote kiasi kwamba kuhani alilazimika kutoka nje ya mlango wa patakatifu. Kama ilivyokuwa katika huduma hiyo ya mfano kwa imani, kuhani aliangalia kwenye kiti cha rehema ambapo hakuweza kuona kitu. Ndivyo ambavyo watu wa Mungu wanavyopaswa kuelekeza maombi yao kwa Yesu, kuhani wao mkuu, ambaye pasipo kuonekana kwa macho ya kibinadamu anaomba kwa niaba yao katika patakatifu pa juu. Uvumba ulipokuwa ukipanda juu na maombi ya Israel unawakilisha ustahilifu wa maombezi ya Yesu, haki yake kamilifu, ambayo kwa njia ya imani imetolewa kwa watu wake na ambayo ndiyo pekee inayoweza kufanya ibada ya wenye dhambi kukubalika kwa Mungu. Mbele ya pazia la patakatifu na patakatifu palikuwa na madhabahu ya maombezi ya daima mbele ya patakatifu, madhabahu ya upatanisho wa daima. Mungu alipaswa kufikiwa kwa damu na uvumba, vielelezo vinavyoelekeza kwa mpatanishi mkuu ambaye kupitia kwake wenye dhambi wanaweza kumkaribia Yehova na ambaye kupitia kwake rehema na wokovu vinaweza kutolewa kwa nafsi itubuyo na yenye kuamini. Ndugu yangu na rafiki yangu, kama ilivyokuwa huduma hiyo katika hema ya kukutania au patakatifu, ndivyo ambavyo mwanadamu anapaswa kuelekeza maombi yake kwa Yesu. Yesu Kristo yeye ni mwombezi wetu, na anapokuwa anatuombea, kazi yetu sisi ni kujinyenyekeza na kujisalimisha kwake. Siku ya leo, ni kwa nini usienende kwa upendo kama jinsi ambavyo Kristo ametupenda sisi akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, ili idumu kuwa harufu yenye manukato. Mungu akubariki unapoelekea katika majukumu ya siku ya leo.
Akuangazie nuru ya uso wake na kukulinda, lakini pia akuongoze katika kila jambo. Tuombe. Takatifu Mungu wetu, asante kwa siku ya leo tunapoleta maombi yetu. Hebu tufundishe namna ya kuomba, lakini pale ambapo tumeshindwa kuomba kwa usahihi, Roho wako Mtakatifu akayalete maombi haya kwako. Na kuomba ukambariki mpendwa huyu anayesikiliza, ukamwongoze katika kazi zake za leo. Tawala akili zetu, tawala maneno yetu, na utufanikishe katika kila jambo sawa sawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mwamba wangu, ngome